Sheria iko wazi, kila chama kinaweka wakala kwenye kituo cha upigaji kura ili alinde maslahi ya chama chake, na ndiyo sheria inavyozungumza. Lakini ikiwa leo naambia watu wakishapiga kura wakae walinde kura, utalinda nini kitu usichokiona? Kwa sababu kura iko ndani ya chumba, wewe unaambiwa ukakae nje ungoje kulinda kura. Kama si kuwakusanya watu wafanye fujo ni nini?
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mamlaka za dola na kusimamia misingi ya demokrasia zinapaswa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu wanaovunja misingi ya maadili na kanuni za uchaguzi na umoja wa kitaifa katika kuelekea uchaguzi mkuu. Wito huo umetolewa na mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama cha ADA TADEA na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii Ali Makame Issa akizungumza na waandishi wa habari Mkunazi Samaki mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Kama hujitayarishi kwenda kuvunja amani, kwa nini unatoa kauli kama hizo? Kama hujitayarishi kwa kufanya fujo, kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Au kwa sababu unatuambia kwamba dola inakuogopa? Sidhani kama sisi tuna dola ambayo kuwa inaogopa wahalifu. Tulimuona marehemu Maalim Seif Sharifu alikuja akaekwa ndani zaidi ya miaka 3, na wakati huo Othman Masoud ndio aliokuweko ndani ya sheria. Tuliwaona kina Juma Duni na wenzake walikuwa ndani zaidi ya miaka 3. Wakati huo Othman Masoud alikuwemo katika sheria ya kuwatia ndani hawa, lakini tuliwaona Uamsho wamewekwa ndani zaidi ya miaka 9. Tulimuona Othman Masoud alikuwemo miongoni mwa viongozi wanasheria walioweka ndani hawa. Hivi leo uzalendo huo Othman Masoud kautoa wapi? Mtu ambaye kwa maisha yake yote hajapiga kura, maisha yake yote anawashauri viongozi wa serikali vibaya kwa sababu ya sheria alizokuwa anazielezea. Tuweni makini sana Wazanzibari na kauli kama hizi.
Aidha amesema makamu wa kwanza wa rais kupitia chama cha ACT Wazalendo amepata wadhifa huo bila ya kuwa na alama ya uongozi ndani ya chama.
Alikataa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa mwanachama wa ACT, lakini hakuwa na kadi ya kupiga kura. Sasa leo wewe mwenyewe mipango yako yote ya kuingia na ukapata nafasi hiyo ni ya wizi. Kwa nini usiseme na mie ni mwizi? Kwa sababu siku zote mtu ambaye kwa ni mwizi ndio anaweza kaita wenzake wizi hata kama hawajaiba. Tungeomba kauli kama hizi azifute au ajitangazie mie ni mwizi na mwenzangu mwizi ni fulani. Lakini sisi tunaamini kwamba rais wa Zanzibar kaingia pale kwa mujibu wa utaratibu.
Na Makame amesema mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud msaliti katika chama tangu kufariki marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Na maneno anayozungumza inawezekana ni kweli, kwa sababu wakati wanaenda kwenye uchaguzi walimtaka yule bwana akagombea ugombea mwenza, akakataa. Lakini wakamwambia baada ya kufa marehemu Abubakar, nenda kagombee uwakilishi jimbo la Pandani, akakataa.
Amesema kura ya mapema ipo kwa mujibu wa sheria na hakuna mwanasiasa yeyote mwenye ubavu wa kumpinga katika kuelekea uchaguzi mkuu zaidi ya kufanya uchochezi dhidi ya raia kwa manufaa binafsi.
Kwa mfano, sote tunajua kura ya mapema imepitishwa kwa mujibu wa sheria, mabadiliko yaliyofanywa ikawa sheria, na huyu mgombea ni mbobezi wa sheria. Kwanza alipita akawaambia wafuasi wake kwamba watahakikisha kura ya mapema haitokuwepo, wakati sheria iko wazi. Matokeo yake sijui yeye na Tundu Lissu nani ambaye, kwa sababu Tundu Lissu alisema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, wakati anajua sheria ipo wazi juu ya uchaguzi. Matokeo yake akawa anawaambia wenzake tutazuia uchaguzi, lakini kuzuia uchaguzi ni uhaini, na ikiwa ni uhaini watatushughulikia. Kauli hizo ziko kwenye mitandao, maneno aliyozungumza Tundu Lissu na chama chake, na chama chake kikakataa kabisa kusaini maadili na ikawa hawamo ndani ya uchaguzi. Lakini yanayotokea kwao yanajulikana. Lakini hapa Huyu anasema hakutokuwa na kura ya mapema wakati ni sheria ipo, na atahakikisha kwamba siku anayokwenda kupiga kura ya mapema na wao watakwenda, na kuanzia siku hiyo hawataondoka hapo. Yeye na Tundu Lissu naye huyu kwa kesi uhaini. Kama ikiwa chama kinavunja sheria kama hiyo, msajili wa vyama uko wapi? Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bado mnamlea mtu huyu au mnangojea ushahidi kamili wa haya ambayo kwa anayapanga? Na wanasema kwamba wao hawatongojea matokeo, wataanza kuzuia kabla.
Makame amesema mgombea wa urais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais Bwana Othman Masoud ni mgombanishi wa wananchi juu ya hoja yake ya kura ya mapema Zanzibar.
Hatushangai kumuona Mheshimiwa Othman Masoud leo amekuwa na kauli za kutaka kuwagombanisha Wazanzibari. Amekuwa na kauli za kutaka kuwagombanisha Wazanzibari kutokana na maneno yake, kwa sababu huwezi ukawaambia watu kwamba siku ya kura ya mapema nendeni na msiondoke tena hapo, kama si uchochezi ni nini? Wakati unajua wewe nani anastahiki kupiga kura ya mapema.
Aidha amesema akiwa mwanasheria mkuu Othman Masoud alishindwa kutetea kulipwa haki wahanga wa kuzama meli tatu Zanzibar.
Pamezama meli tatu hapa Zanzibar, lakini miongoni mwa viongozi wa sheria, yeye alikuwa ni miongoni mwa sheria mkuu wa serikali. Aliwasaidia vipi wale wananchi ambao kwa walipata athari ya mambo hayo, wakati anajua kwamba meli zote zinatakiwa ziwe na bima? Kwa bahati binafsi mimi kuna Wapemba wenzangu walikuja wakanifuata, bwana, sisi ndio wale wahanga wa meli ya Spice, na hapa sasa hivi kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Tunachoomba sisi tulitaka tulipwe bima bilioni 1, tukaambiwa kesi hii ya madai lazima mkadeposit mahakamani milioni 10. Kwa hivyo milioni 10 hatuna, utatusaidia vipi? Kaambia mimi mchango wangu ni huu, nikawagaia. Lakini wewe Othman, wakati mwanasheria mkuu na jambo lile unalijua, uliwasaidia vipi Wapemba wenzako? Mpaka leo wanakwambia tutamuomba rais ajaye. Walijaribu kupeleka ombi lao hilo kwa Mheshimiwa Hussein, lakini ilikuwa ni hatua za mwisho mwisho. Lakini watu kama hawa, kwa sababu haki haizami wala madai hayafi. Kuna watu wamepata athari katika vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili, wanaoshtaki wanaoshtaki Uingereza. Kuna watu waliotawala Kenya pale katika vita vya Mau Mau wale wameshtaki. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba huyu bwana huruma yake kwa Zanzibari ni ipi?
Chama cha ADA TADEA kimeibua mjadala mkubwa tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu kutokana na ukosoaji wake wa hoja za kisiasa na misingi ya kijamii kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.